Haya, asante. Huyu yanasema asalamu alaikum. Waalaikum. Hivi wale wachai wanaotumia falaki wakamsomea mtu na kuwa chizi au kufariki, inasemekana wanawatumia majini kumrushia muhusika. Hivi habari hii ni kweli? Hasa ni Mwafa wa Kanaredi. Sijui
Nadhani labda huyu bwana akuwa ndio hivyo, hakuwahi kusikiliza vile vipindi vyetu. Tulisema kwamba hizo habari si za kweli, kwa sababu kama hao watu wana uwezo wa kuwarushia watu falaki na watu wale wakaathirika, hao watu wenyewe kwanza wana mashaka makubwa ya maisha yao, wana mambo mengi waliodhulumiwa, wana vitu vingi wasivyovitaka, lakini vipo na wanashindwa kuviondoa, na wanashindwa kuwaondoa hata baadhi ya watu ambao wameshika madaraka juu yao. Kwa hiyo ni mambo tu ya kuongopeana na kudanganyana, kwa sababu kuna mtu mmoja alikwenda kwa mganga akamwambia kwamba bwana, serikali inataka iondoe gesi huko kusini, kwa hiyo fanya uganga wako ili kwamba ile gesi isitoke. Na watu walidanganywa kwamba haitatoka bwana. Leo hii iko kiko wapi? Serikali ilifanya lake. Mtu mmoja akasema unajua serikali hailogeki bwana. Unaona? Sasa haya ni mambo ambayo, kwani serikali si ni watu? Kwa hiyo maana yake ni kwamba swala la watu unaosikia wao sijui kafanyiwa falaki kafa, anaweza kutiliwa sumu tu. Mara nyingi inachukuliwa sumu, anawindwa mtu anapewa, basi anaweza kupoteza maisha. Ukipewa sumu hata ikiwa nani, labda uwe na mwili wa chuma, utafariki tu.
No.
Lakini sio kwa mtu kukaa huko apige falaki na nyota zake amdhuru mtu mwingine. Hilo jambo halipo, ni mambo ya kuaminishana vitu visivyokuwapo.
No.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa aina hiyo kwamba anakaa mahala anachorachora hapo, alafu anasema bwana fulani, bwana yule mwalimu Banga anayeongea ongea hapo, basi limpate la kumpata. Sio sawa sawa. Kitu kinachoweza kufanya hivyo ni maombi tu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kama mtu amekudhulumu ukafanya maombi kwa Mwenyezi Mungu, aliyedhulumiwa akifanya maombi, huyu maombi yake yanakubaliwa. Kwa hiyo kama ulimuona mtu alidhurika kwa kuwa amemdhulumu mtu fulani, sio kwa sababu amepigiwa falaki, bali yule unapomdhulumu, anapokuwa na uchungu mkubwa akafanya maombi kwa namna yoyote, hata kama sio kwamba anaswali, lakini umemdhulumu kweli, akakaa na kumlilia Mungu wake, wewe lazima upate balaa. Kwa hiyo watu wanapata matatizo kwa staili hiyo, sio kwa kupigwa mafalaki na kadhalika. Falaki ni vitabu tu vya uganga ambavyo wala sio siri, vinapatikana, vipo tu katika maduka na vinajulikana kitu gani kinachoelezwa katika falaki. Na kama kuna kitabu cha falaki kinafundisha dua mbalimbali, basi zitakazofanya kazi ni zile dua na sio ule uganga na ule uchawi. Na wala si maana ya kwamba watu wa falaki wanaitwa wachawi. Falaki ni elimu ya astrology ambayo pengine watu wanaielewa tu vibaya na wanaitumia vibaya, lakini ni elimu ya astrology ambayo haina uhusiano wowote na uchawi na ulozi.